Chelsea watasafiri kutoka London kwenda Manchester kucheza dhidi ya Manchester United kwenye mchezo wa Ligi Kuu England, lakini pia Los Blancos wataenda Nou Camp kucheza dhidi ya Barcelona. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuzungumzie michezo hii miwili mikubwa. Mwenzangu ni Mustafa Mtupa. Nafahamu ya kuwa Manchester United wamekuwa na rekodi nzuri hivi karibuni wakikutana na Chelsea. Mtupa, tuanze kwa kuzungumzia Manchester kwa kuangalia mchezo uliopita kule Parc des Princes wakipata matokeo kwa maana ya ushindi, akionekana Tuanzebe kuingia kwenye safu yao ya ulinzi. Tutegemee kumuona tena akiendelea kuwepo kwenye kikosi baada ya Harry Maguire kutajwa kwamba anaweza akaingia moja kwa moja kwenye timu kutokana na kukosekana kwenye mchezo uliopita.
Kama kuna vitu ambavyo Solskjaer hawezi kuriski ni kumuondoa Tuanzebe kwenye kikosi, na ndio maana tukaona huenda akaingia na mfumo ule wa 3 4 2 1 kama nitakuwa sawa sawa, kwa sababu atahitaji kuwa na mabeki watatu ambao wote wana asili ya kucheza katikati, ikiwa na maana atachezesha Lindelof, atacheza Maguire, atacheza na yeye mwenyewe Tuanzebe. Muda huo kukaa na mabeki wengine wawili wa pembeni, Alex Telles pamoja na Wan Bissaka ambao watakuwa wanajenga ukuta wa mabeki watano kwa ujumla. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni kwamba anaweza akaanza tena mchezo wa leo, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa na faida kubwa sana ni beki ambaye mbali tu ya kuwa anaweza kucheza as a central back, lakini pia anaweza akacheza pembeni kuofa kitu cha ziada cha kuanzisha mashambulizi. Kwenye mchezo uliopita walifanya kazi nzuri sana kule, waliweza kuzuia akina Mbappe, akina Neymar. Kama ulivyoona mchezo umemalizika na Man United ikafanikiwa kuondoka na ushindi. Kwa kwangu mimi nafikiri ulikuwa ni mchezo ambao Solskjaer hawezi kuriski kumwacha Tuanzebe nje.
Okay. Umezungumzia kwa maana ya mstari ambao unaifanya United kwa imara kwa maana ya defense, ukazungumzia Bissaka ambao kati ya watu ambao wataifanya United kuwa na nguvu kubwa kwa maana ya kuwa na mabeki watano. Tutegemee kwenye eneo la midfield sasa kukiwa na mabadiliko yoyote, tutaendelea kumuona Pogba ama ni mtu mwingine anaweza kaingia pamoja na kina McTominay na kuunda wale wachezaji wanne ambao watakao kaa mbele ya defense.
No, Pogba kucheza ni kama regular. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo haviwezi vika replaced. Yani pengine kama kuna mtu ambaye atatoka huenda akawa ni McTominay. Wakati msimu unamalizika, msimu uliopita na kuja msimu mpya, Solskjaer alikuwa anamtumia Fred kama miongoni mwa viungo ambao ndio roho ya mashambulizi yake, namna ambavyo alikuwa anamchezesha yeye ndo anaamua muda gani timu ishambulie na muda gani timu isishambulie kuanzia chini. Yani ndio alikuwa mtu muhimu sana, kiungo muhimu sana. Kwa kama muda huo akawa anasaidiwa na Pogba. Pogba alikuwa anacheza juu yake, Fred anacheza chini. Kwa kama kuna mtu ambaye namuona anaweza kuna uwezekano akaondoka kwenye kikosi ni McTominay, lakini sio Pogba. Pogba na ana extra ni mzuri, anaweza akahold mpira kupitia ile tunaita aerial balls za mpira ya juu, lakini pia anaweza aka penetrate kwenda kwenye eneo la timu pinzani. Kwa kama utamchezesha Pogba na kiungo yote kati ya hawa, baina ya McTominay ama Fred. McTominay ni mzuri, anaweza akahold mpira akakaba, ni more sana defensive. Kwa kama watamchezesha na Pogba ambaye ana akili mbili, ana akili ya kukaba na anaweza kuhold mpira vizuri, na miongoni mwa vitu ambavyo siviruhusu kwa Chelsea ni kuachia umiliki mpira kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wana wachezaji ambao 9 chini ya 10 kama watapata nafasi tatu clear chances za wazi unaweza wakawaumiza. Kwa hiyo ninachokiona ni heri na hiyo ndo ilivyo, sababu Solskjaer hato manage kupoteza mchezo kirahisi. Atahitaji kucheza na Pogba na kiungo wote kati ya nikwambia McTominay ni mzuri kwenye kukaba, Fred ana ile roho ya kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo chochote kinaweza ikatokea, lakini simuoni Pogba akiondoka kwenye kikosi.
Bila shaka kwenye mfumo wa watatu wanne mmoja wawili, kati ya wanne ina maana katikati anaweza kaanza ni Bruno. Tutegemee kumwona Edinson Cavani ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita akidabo na Marcus Rashford kwenye idara yao ya ushambuliaji. Tunafahamu ya kuwa Martial atatumikia adhabu, hivyo atakuwa sehemu mchezo.
Yes, namuona Cavani akiingia kwenye kikosi kwa sababu mbali tu ya kuwa kuna kesi ya Greenwood, lakini nafikiri Greenwood ataingia, ilibidi acheze Daniel James, lakini Greenwood anacheza pale kwenye eneo la kushoto kama sio kulia, lakini kwenye upande huo wa idara ya ushambuliaji namuona Cavani akiwa anaingia na Marcus Rashford, kitu ambacho nakiona kinakwenda kuofa zaidi. Rashford itakuwa anakimbia muda mwingi, lakini Cavani Work rate yake haitokuwa nzuri kwa sababu amekaa nje karibia miezi 8 hivi hajacheza mechi yote ya kimashindano. Na Solskjaer kitu ambacho kimemfanya asiweze kumtumia kwa siku za hivi karibuni, ukiacha ile issue ya corona kwamba alikuwa anahitaji kukaa karantini, azuiwe kucheza kwa muda wa siku 14 alafu baadaye ndo arudi tena, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya asimtumie kwenye mechi mchezo dhidi ya PSG ni ile kasumba ya kutokuwa ana match fitness kwa muda mrefu, hajacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninachokiona kuna uwezekano mkubwa zaidi akaanza Rashford alafu akacheza na Cavani, kukawa na muunganyiko mzuri. Unajua Rashford ni mzuri na ni kijana, anaweza akakimbia kwenye nafasi, anaweza akafanya zile sparks movement tofauti na Cavani. Cavani ni typical striker. Majina ya kitaalamu kidogo, typical striker. Typical striker ni yule mshambuliaji ambaye zaidi utamuona kwenye ile 18, eneo la 18 la mwisho la timu pinzani. Kwa mtazamo wa kwangu mimi nafikiri Marcus Rashford atacheza behind, pembeni yake, kulia kwake, kushoto kwake, akiwa anatafuta anamtengenezea space yeye. Lakini pia Cavani kama kuna vitu ambavyo anaviweza zaidi, ukimwacha na mabeki wawili ama mabeki watatu ni rahisi kuweza kukufunga kwa sababu kwenye wakati ana shine PSG, utakumbuka alikuwa na watu wawili ambao wanaweza wakaiua safu ya timu pinzani, safu ya ulinzi ya timu pinzani. Alikuwa anacheza na Mbappe, alikuwa anacheza na Neymar. Wote hao walikuwa wanaweza kukimbia katikati ya mabeki wa kati na mabeki wa pembeni wakawavuta. Alafu Cavani pale itabakiwa na kiungo mmoja mkabaji ama na central back mmoja, kitu ambacho kilikuwa faida sana. Unaona alikuwa anafunga mabao mengi sana. Sasa kwa upande wa Man United angekuwa Martial ningesema ingekuwa ni bora zaidi, lakini hata Rashford naye anaweza akafanya hivyo, anaweza akawa anakimbia huko ili kuziua zile safu za ulinzi, safu ya ulinzi ya Chelsea na ambayo inaonekana kuwa na wazee wengi. Na ukimwangalia Kurt Zouma ni average player, Thiago Silva ni mchezaji mzuri, lakini ule ukubwa ama kuzeeka kwake kunamfanya asiwe na ule utimamu ambao alikuwa nao kwenye miaka 5 na 4 iliyopita.
Nakumbuka Mtupa wakati yuko Napoli, kwenye maeneo pembeni walikuwepo kina Jose Callejon, Marek Hamsik wenye uwezo wa kukimbia kwenye maeneo pembeni na kutengeneza space kwake. Ndio maana alikuwa anafunga kirahisi.
Yeah, ndio hivyo hivyo.
Tuame kwa Manchester ambao tumewazungumzia vizuri, Chelsea, Edouard Mendy ambaye anaonekana kwa mwokozi sasa golini baada ya majanga ambayo amekuwa akiazua Kepa. Unaona akiendelea kufanya vizuri kwenye huu mchezo kwa kuangalia pia na defense line ya Chelsea chini ya Thiago mkongwe ambaye ametoka kumzungumzia Kurt Zouma, Reece James ama Azpilicueta kama anaweza akaanza kwa upande wa kulia, kushoto bila shaka anaweza akacheza Chilwell. Ametoka kupata clean sheet kwenye mchezo wao uliopita wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Sevilla.
Yes, ilikuwa ni clean sheet lakini ilikuwa ni disappoint kwa sababu yes, walikuwa wanacheza timu bora, watu walitegemea kuona Chelsea ikionyesha ubora zaidi. Unajua kama kuna kitu ambavyo Lampard anakutana navyo ni ile pressure kubwa ya kiasi ambacho amekiwekeza na matokeo ambayo wanayapata yanaonekana kuwa sio sahihi. Kwangu mimi nafikiri upande wa Chelsea namba 2 anacheza Azpilicueta, si ndio? Itaangalika sasa. Wapo bora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Kwenye sekta ya kufunga sina doubt, na kwa safu ya ulinzi ya Manchester United ukiniambia ni predict kwamba mchezo huu utamalizika kwa mabao mangapi, naweza nikakwambia zaidi ya mabao mawili au matatu yanaweza akafungwa, kwa sababu Chelsea ina safu bora sana ya ushambuliaji na ndio ilipo, inasema ile ubora wao upo hapo kwenye safu ya ulinzi. I'm not so sure, yani sioni Chelsea ikiwa na ubora huo kwenye eneo la ulinzi kama nilivyotoka kusema. Lampard tulikuwa tumeongea nafikiri ni wiki iliyopita. Lampard kama kuna vitu ambavyo anakumbana navyo ama anashindana navyo kwa sasa, amefanikiwa kujenga safu ya ushambuliaji lakini anahangaika na safu ya ulinzi. Edouard Mendy ni golikipa mzuri, ni golikipa ambaye kama ataendelea kukaa kwenye ligi kuu England akagain momentum, unajua unahitaji kucheza walau mechi 5 au 6 hivi ili ujue yale mazingira halisi ya ligi husika. Kwa hiyo namuona akiwa anaendelea kukaa golini na ni golikipa mzuri, anaweza akaisaidia Chelsea kwenye mchezo huu. Ijapokuwa nilishatoka kusema hapo mwanzo, inawezekana leo tumeona anacheza, lakini kesho kwenye mchezo huu akapata punch akawa majeruhi akawa ametoka nje. Kwa hiyo mimi nafikiri shida kubwa ipo kwenye eneo la ulinzi, na huenda sio Edouard Mendy ambaye anahusika na hiyo shida, lakini ile back four yao Shida sana, na hasa kwenye ile eneo la katikati pale walipo Thiago Silva na Kurt Zouma. Thiago umri wake umeenda, ana akili ya mpira, na Kurt Zouma umri haujaenda hivyo, lakini pia hana akili ya mpira, ana uwezo wa kutumia matumizi mazuri zaidi ya nguvu. Lampard alichokiona ni kwamba achukue nguvu ya Kurt Zouma alafu apply na nguvu ya Thiago, lakini kwenye ukikutana na washambuliaji ambao wenye quality kama ya Manchester United wamescan, watajua kwamba mtu wa kumfuata target sio Kurt Zouma, kwa sababu ukienda kwa Kurt Zouma atakuwa anatumwa na Thiago Silva. Target itakuwa ni Thiago Silva mwenyewe ambaye anaonekana kuwa miguu inamsaliti.
Chelsea wanaonekana kutumia mfumo wa 4 2 3 1. Tumezungumzia idara yao ya ulinzi, ukiangalia katika wale watu ambao huwa wanasaidiana na watu wanne wa nyuma, N'Golo Kante bila shaka na Jorginho, wanaonekana kuwa bora kwa michezo yao iliyopita katika eneo lao la ushambuliaji, kina Kai Havertz, Christian Pulisic, Hakim kama anaweza kaingia kwenye kikosi cha kwanza, Timo Werner. Unaizungumziaje idara yao ya ushambuliaji ukijaribu kukompea na safu ya ulinzi ya Manchester United?
Ni miongoni mwa idara bora sana, lakini ukimwangalia Havertz alipotoka alikuwa ni kiungo mchezeshaji, na at least kwa Timo Werner yeye alikuwa ni striker per se. Bado tuna Lampard ana shida ya selection, nani acheze wapi, ni kwa muda gani. Yani kuna wachezaji ambao wanapewa majukumu ambayo unaonekana kuwa sio yao, lakini well and good wana perform kama vile ambavyo inatakiwa. Safu ya ushambuliaji ya Chelsea imeonekana kuwa bora katika siku za hivi karibuni, ingawa wanapokutana na ile safu ya ulinzi ambayo ipo solid sana, safu ya ulinzi iliyokuwa ngumu sana, ni ngumu kucompete kama mchezo uliopita na Sevilla. Ni as a result yake ulivyoiona ni kwamba Lampard yes ana washambuliaji ambao wanaweza wakafunga, lakini sio kazi yao moja kwa moja. Expect kumuona Kai Havertz, yes, alipotoka alikuwa anafunga, lakini hakuwa anacheza role kama ambao anachezeshiwa Chelsea. Lakini ukija kwenye mata ya mfumo sasa, ule mfumo ambao walikuwa wanautumia nafikiri ndio ambao walikuwa wanautumia Man United kwenye mechi zilizopita kabla ya kuswitch. Nafikiri mchezo na PSG ndio waliswitch kuja kwenye mfumo mpya huu ambao huenda watautumia katika mchezo huo, lakini ni 50-50, yani kuna uwezekano pia wakarudi kule kule walipotoka mwanzo, japokuwa itakuwa ngumu kwa sababu ya Tuanzebe. Kuja kwenye mata ya mfumo kama ulivyosema, miongoni mwa mifumo ambayo itakuwa ni ngumu kwa Man United, ama itakuwa ni ngumu kwa Lampard kuweza kutoka bila kupata chochote. Ni mfumo ambao una support zaidi safu ya ushambuliaji. Ukiwa unacheza na mabeki wanne na viungo wawili kwenye ambao wanakuwa wanalinda ile safu ya ulinzi, it means utakuwa na faida ya spearman watatu ambao watakwenda kuchangia kwenye safu ya ushambuliaji. Why? Kwa kwenye safu ya ushambuliaji muda huo mkiwa mnashambulia mnaweza mkawa na watu ambao wanne au ni spearman, bado wale viungo ambao wanakuwa wanakaa nyuma ya huyo striker mmoja.
Kabla ya kuwa nikukatishe Mtupa, naona ulikuwa unajaribu kuzungumzia tactics zaidi. Frank Lampard au Ole Gunnar Solskjaer? Ki tactics sasa, kwa ufupi dakika chache tu, unafikiri unaweza ukawa ni mchezo wa timu hizi mbili kupishana hivyo ukazaa mabao mengi, ama unafikiri unaweza ukawa ni mchezo wa upande mmoja huku wengine wakiwa wamekaa nyuma wakisubiri counter attack?
Anaeka nyuma simuoni. Anaeka nyuma simuoni. Jorginho ukija tuje tu kwa sababu unajua sema timu yoyote inajengwa na ubora wa safu ya ulinzi. Hao ndio wanashinda mataji, lakini safu ya ushambuliaji inashinda mechi. Ukija kwenye na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa vinaifanya timu pinzani, timu fulani kushinda mchezo, ni ile kasumba ya kuwa na spearman. Spearman ni mtu ambaye atakuwa ame overshadow, yani anakuwa anazidisha namba ya wachezaji wa timu yake kulingana na wale wachezaji wa timu pinzani. Yani kama wachezaji wa timu pinzani wapo wanne, ukiwa na spearman mmoja watano, unakuwa na faida maradufu ya yule ambaye na nilikwambia upande wa Chelsea naiona wakiwa na spearman watatu, na kwa muda huo Man United huenda akiwa ameshambulia ikapigwa counter, Jorginho ni mzuri kwenye mipira kama hiyo, mipira mirefu anaweza akapiga, wakawa wana faida ya watu watatu.
Ukilinganisha na mshambuliaji wa nne kwenye mabeki watatu Tuanzebe, Maguire na Lindelof, si ndio? Kwa naiona Chelsea ambayo inaweza ikapishana, ikaa inashambulia zaidi, inashambulia zaidi Manchester United, lakini pia kwa upande wa Man U pia wana wachezaji ambao wapo more. Ukimwangalia Greenwood, ukimwangalia Bruno, miongoni mwa watu ambao wanaweza wakakimbia wide wakaifungua safu ya timu pinzani. Kwa hiyo ni game ambayo inaonekana kuwa ya ushambuliaji sana, ingawa tactically ni game ambayo ni yule ambaye atakuja na majibu sahihi ya kile ambacho mwenzake unacho ndo anaweza akaibuka na ushindi. Lakini kwangu mimi naiona ni game ambayo watu watashambuliana sana, ingawa tactically tactics ndo zitaamua nani anashinda huu mchezo.
FC Barcelona dhidi ya Real Madrid miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli kutokana na uhasama wa vilabu hivi viwili, licha ya kwamba Real Madrid wametoka kupoteza kwenye michezo yao miwili mfululizo wakiwa nyumbani. Mchezo huu unaweza ukawa na sura tofauti na ile ambayo wengi wanaitazama. Tathmini yako Mtupa?
Kwenye michezo minne ya mwisho kama sikosei, Lionel Messi hajafunga bao lolote kwenye El Clasico hii, na mchezo wa mwisho Desemba mwaka jana kutoka 0-0 ukawa ni mchezo wa kwanza tokea mwaka 2002 kwa timu hizo kutoka bila kufungana bao lolote. Ni mchezo mtamu na ni mchezo mzuri, lakini ni kipindi ambacho kila timu ina pressure, kila timu ina kasumba yake, ina tatizo lake. Upande wa Barcelona, kipindi ambacho safu yao ushambuliaji inaonekana kuwa ina shida kubwa. Pale katikati tuna expect kumuona Clement Lenglet na Gerard Pique wakiwa wanaanza, lakini pia golini ataanza Neto. Ter Stegen bado anasumbuliwa na matatizo ya goti. Unajaribu kuangalia ubora wa Ter Stegen kwa msimu uliopita ndio ambao ulifanya Barcelona kufika pale kumaliza nafasi ya pili. Kama isingekuwa mikono ya Ter Stegen ingekuwa ni shida sana. Kwa hiyo naiona Barcelona ambayo ina shida sana kwenye eneo lake la ulinzi. Hiyo ndo fact ya kwanza ambayo naona Barcelona inakwenda kuiangusha, shida kwenye eneo lake la ulinzi, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji tuna expect kumuona Lionel Messi akiwa anaongoza eneo hilo, ingawa mashaka yangu makubwa na faida kubwa naiona kwa Real Madrid sio kiufundi. Unajua ili ucheze mpira una vitu vitatu, tunasema ball control, ball brain, ball balance, si ndio? Ball brain ndio ambayo inaamua ama inaelezea ndani yake mchezaji kuwa na determination. Kama una determination kushinda inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hutojitolea. Determination ni ile kujitolea, hutojitolea. Kasumba ambayo ipo sasa hivi Barcelona ni kama klabu ambayo imeparaganyika, yaani kila mchezaji yupo na lake, huyu yupo na hili, yupo na hili, yupo na hili. Yule kapteni Gerard Pique ni kapteni wa pili kama sio watatu, ameingia kwenye shoku na wachezaji wenzake. Wachezaji wenzake wanamshtumu kwa kuongeza mkataba mpya wakati walishakubaliana kwamba wasiongee na bodi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa mambo hayajakaa sawa Barcelona, kitu ambacho kina
Mambo hayajakaa sawa, umetoka kupata matokeo ya 5-0, ya 5-1 kwenye Champions League.
no matter, yani kupata matokeo kwa klabu aina ya ile ambayo walikutana nayo kwenye mchezo uliopita, it's not a matter.
Winning mentality hapo.
Yani sawa sawa tu leo Simba ushangae hata ilipokuwa na mgogoro vipi, yani Simba icheze na Mbagala Market alafu sipate matokeo, hiyo itakuwa tena ni wachezaji wenyewe kwanza mjitathmini wenyewe kwanza, itakuwa haileti picha nzuri kwa nini. Lakini kwa mchezo zaidi ya Madrid na mmeingia mkiwa na kasumba hiyo, miongoni mwa faida ya kwanza mnaipa timu pinzani, na naona wachezaji wa Barcelona hawatoingia kwa determination. Yani ni mechi ambayo kwa mtazamo wa kwangu mimi nafikiri basi Real Madrid ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda, ingawa Madrid mwenyewe ana shida ya kwenye kikosi chake. Kuna baadhi ya wachezaji wanawakosa, hususan beki wa kulia Carvajal hayupo. Ukiangalia Sergio Ramos 50-50 ana asilimia zaidi ya 70. Well and good anaweza akaanza. Eneo lake la ushambuliaji bado Vinicius anaweza akawa ndo mtu wa mwisho anacheza kule juu. Ni Real Madrid ambayo bado nayo haija stable. Mchezo uliopita ametoka kupoteza, si ndio? Nayo sioni ikiwa na safu bora ya ulinzi. Kukosekana kwa Dani kunaweza kukawa ni shauku kubwa sana, kwa sababu kama utagundua Real Madrid sehemu pekee ambao waliwahi kufanikiwa zaidi ama imekuwa ni falsafa ya Zidane ni kutumia zaidi hawa mabeki wawili wa pembeni, Marcelo na Carvajal. Sasa kama Carvajal anaondoka, yupo Marcelo peke yake. Sija scan kujua nani anaweza akaanza akacheza nafasi ya Carvajal, lakini hatokuwa na ile hatotendea haki majukumu yale ipasavyo kama alivyokuwa anaitendea nani, anatendea Carvajal. Kwa hiyo kutakuwa na show kubwa, mashambulizi kupanda itakuwa ni jambo ambalo la asilimia 60 ama 50 kwa ujumla wake. Kwa kama upandishi mashambulizi kwa asilimia 90 ama 80, huwezi ukategemea kupata ushindi, na hata kama utapata ushindi itakuwa ni ushindi mwembamba. Kwa hiyo mimi nafikiri ni
Na Marcelo anatajwa kwamba uwezo wake unaanza kudrop sasa.
na ndio hivyo kwa
Tumalizie kutokana na muda. Utabiri wako kwenye huu mchezo wa El Clasico upoje?
naona Madrid akishinda.
Madrid akishinda
Madrid atashinda 1-0.
1-0.
Kule chini kwa Malkia kule bwana, namuona it's very hard. Okay, yeah.
Wewe ni mnyama nini wewe?
Namuona Man United pale. Okay, Man United anaweza akashinda, lakini Chelsea nayo itapata bao.
Naam, ni Mustafa Mtupa mwenzangu hapa ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na michezo hii miwili mikubwa ambayo itapigwa kati ya Manchester United dhidi ya Chelsea na mwingine kati ya Barcelona dhidi ya Real Madrid. Kwa niaba ya wengineo ambao wamefanikisha kipindi hiki, Gustav, Goodluck, Imani na Edwin, naitwa Elia Solomon, niseme asante.